Mshabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Eh?
Wewe ni mshabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Simba.
Okay, kesho tunaona kwamba kuna mechi ambayo itachezwa kati ya Simba na Yanga. Una neno lipi la kuambia wana Simba wenzio?
Si Yanga wanajua kwamba watafungwa, kwa hiyo hakuna shida. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba ni kweli kila timu ina kocha, lakini imeshazoeleka na sio kuzoeleka. Hata maandalizi ya Simba nadhani watu wote wameona. Hata kuna mahali pengine Yanga walikuwa na appreciate kabisa, wanasema safari hii tunaona kaka zetu wameamua. Sasa ukishakiri hivyo kwa adui yako, umeshakiri kushindwa. Japokuwa sio ushindi wa kishindo, lakini nadhani ushindi utapatikana.
Okay, unaona kwamba usajili wa mwaka huu aliofanya Simba mtakuwa washindi? Mtafika mbali?
Unanipeleka mbali. Lakini mimi nadhani usajili, na we mwenyewe ni shahidi, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Si umeona kuna na mzungu mle. Unajua hiyo tu kisaikolojia inawachanganya watu. Mzungu hata kama hajui mpira akipita pita hivi unaona watu wanampisha wenyewe. Mimi nadhani mageuzi mazuri, na nisiseme sana kwa sababu ni michezo, watanisamee wenzangu, ni michezo na kila mtu tumepewa utashi, tumepewa hisia. Nadhani Simba mimi nimeipenda tangu zamani. Mimi ninapokuwa nimemaliza kazi zangu nimekaa hapo nyumbani, TV yangu iko hapo kutazama, sio vibaya, na wajukuu zangu tunacheka. Wajukuu zangu wengine wananipinga wako Yanga, ndio inanoga sasa hapo. Mke wangu yuko Yanga, unaona pale inakuwa kama mapambano hivi. Ndio mambo ya familia, ndio mambo ya jamii, hakuna tatizo lolote. Na nikatokea kupenda pia rangi nyekundu. Sasa unaweza ukaona hata nyekundu yoyote, Manchester United tayari tena na yenyewe inaingia kwenye mstari huo huo.
Okay, labda sasa unailizungumziaje? Tunaona kwamba Simba na Yanga wanapocheza utani wao unaweza ukavuka kiasi, na ndio maana tunaona mpaka wanaingia na majeneza katika viwanja vya michezo. Ile unalizungumziaje?
Ndio maana katika hili swala la majeneza sikuwa na upendeleo kabisa. Nimesema hatua zichukuliwe kali sana. Mimi ninachosema ni kwamba huwezi ukazuia watu kuwa na furaha yao. Na hata huzuni, tunasema mtu ahuzunike kwa kiasi fulani. Sisi kama viongozi wa dini tunasema mtu asihuzunike kama mtu asiyokuwa na matumaini. Ni kweli mtu ameondoka, umefiwa, lakini unapovuka mipaka ukaanza kujikata na nyembe, ukaanza kujipiga chini, umevuka. Sasa na furaha hivyo hivyo, usifurahi mpaka unakuwa kero kwa wenzako. Kwa hiyo ushabiki ufanyike kama kawaida ya michezo yote, lakini watu waangalie pia, wakumbuke sheria ipo, lakini pia kwa kuwa ni wanadamu sio wanyama, wawe na kiasi. Kiasi inatakiwa katika kila jambo, hata kwenye furaha kiasi, kwenye tabu kiasi, kila kitu kiasi. Ukizidisha popote pale tayari inaingia shida.
Labda ujumbe wako ni upi sasa kwa wasanii lakini pia na mashabiki wa timu zote mbili?
Ujumbe wangu nautoa kama inavyofanana na ujumbe wangu au ushauri wangu kwa imani zetu, kama ninavyoweza kutoa ushauri wangu kwa itikadi za siasa. Haitatokea imani zote ziwe kitu kimoja, haitatokea itikadi ya siasa iwe yote moja nchi nzima. Hali kadhalika haitatokea klabu tuwe nayo moja. Sasa kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Wafanye ushabiki lakini wasipoteze uzalendo, wasipoteze Utanzania wetu. Ushabiki hauleti uadui, hauleti uadui. Hayo mambo ni ya michezo, hayo mambo ni ya siasa, hayo mambo ni ya imani, inaishia hapo. Lakini humchukii mtu kama ni adui kabisa. Kwa hiyo hata mkikutana na shida huwezi kumsaidia, hata amefiwa huwezi kwenda kumuhani, hata anaoa mtoto wake huwezi kwenda kwenye sherehe yake. Hapana, hapana. Mimi naomba ushabiki uishie kwenye michezo, lakini undugu wetu, Tanzania wetu, umoja wetu unabaki pale pale, na hiyo ndio inaitwa Tanzania. Tunahitilafiana hapa na pale, lakini hatupigani.
Hatupigani kabisa, lakini tunaruhusiwa kupingana kwa hoja, kupingana kama hivi Yanga na Simba, wapingane kwa mbinu za mchezo. Kama hivi wameleta usajili, wameleta kocha mwingine, wamebadili formations, umeona? Huo ndio ushabiki. Lakini kwenda kuroga kitu kingine sasa, au kuvizia kwa kuwa mchezaji fulani ndio mfungaji wao ukamuumiza kimakusudi, na ndio maana hata katika uwanja kuna sheria inachukua nafasi. Kwa hiyo mimi nadhani nitoe ujumbe huo kwamba waendelee kupendana, ushabiki utafanyika pale, lakini haiondoi undugu. Kumbuka hapo Yanga, nimekuambia mfano tu kwamba pale nyumbani mama ni Yanga, mimi ni Simba. Sasa haiwezekani kama tumewafunga usiku wa alale chumba cha watoto, mimi nilale huku kwa sababu nimemfunga. So naona amevuka mipaka. Lakini tukitoka sebuleni amebaki sebuleni hayo, sasa familia inasonga mbele. Kwa hiyo hivyo hivyo hata mashabiki huko nje, mimi nashauri hivyo.
Mimi naendelea kukushukuru sana kwa ushirikiano wako, mtazamaji wa M24 Online Media. Tumemaliza kuzungumza na mchungaji Jacob Mutash kutoka hapa mkoani Mwanza, na tumejifunza pia mawili matatu, kila kitu kiwe na kiasi. Naitwa Maridhia Ngemela nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, M24 Online Media.